Okay, basi sawa. Tukizidi kuendelea bado na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina moja tu, tamthilia ya Last Chance, yani nafasi ya mwisho. Tamaa zimezidi kumponza mtaalam au mwamba kuitwa Chike. Tamaa zimezidi kumponza, mwisho wa siku mambo machafu ambayo anayafanya Chike yamekuwa hadharani kabisa, lakini bado mpango wa mama Madevu au unaweza ukasema bibi mchawi wa kumzuia mtoto wake kuto kujiingiza kwenye mahusiano na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Agu unakuwa ni mkubwa kweli kweli. Mama mtu anapambana mwanaye wa kuitwa Agu asiingie kwenye mahusiano pamoja na mwanadada wa kuitwa Brista, lakini bado anazidi kupambana, lakini Agu ndo amefall in love kabisa. Bado mapenzi ya Raj pamoja na mwanadada wa kuitwa Mima yamezidi kuendelea kabisa, yamezidi kung'aa. Tunakumbuka katika episode iliyopita Mima alikuwa amepoteza kumbukumbu zote, amekuwa kama mwenda wazimu. Lakini episode iliyopita tuliishia pale ambapo tunamuona sasa mtaalamu wa kuitwa Raji ameitwa na babake chumbani, anamwambia hivi, ulikuwepo wapi? Hilo ndo swali la babake Raji. Sasa tunaendelea pale pale tulipoishia, lakini kabla sijafika mbali nikukumbushe tu kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, kucomment, kulike na kushare kazi hii ili wafikie watu wengi sana, lakini pia tuwe na idadi kubwa sana ya watu ambao wanatufuatilia. Sasa Baba Raj leo ameamua kumkalisha mwanaye wa kuitwa Raj. Anamwambia, mwanangu, mbona sikuelewi? Kwa nini unaenda kuonana na watu ambao unawahisi kwamba walihusika na wewe kupotea kwako, yani kukutorosha au kukuteka? Kwa hiyo mi babako niamini, kwa sababu babako mimi nilikwambia nafuatilia na wewe unafuatilia. Raji ikabidi aombe msamaha kwa babake, lakini babake akamwambia hivi, wewe unaomba msamaha, wewe ni kijana mzuri na mwenye nidhamu kubwa sana, lakini najua mtu ambaye anakuharibu ni Chike, sio wewe. Kumbe baba anavyoongea maneno hayo, Chike yupo kwenye mlango anasikiliza tu, amebana kona, anasikiliza maneno yote ambayo anamsema. Basi Chike akaja, anamwashia moto babake, anamwambia baba, sipendi mazoea, kama mmenichoka humu ndani, naomba niondoke au mniambie tu nihame. Kila jambo itakayotokea mnaniambia mimi, sitaki mazoea na nyie. Yaani Chike anamchukulia poa babake, ni kama mdogo wake mdogo, yaani anamchukulia poa kinoma babake. Sasa baba mtu ikabidi tu akae kimya, kwa sababu Chike akiliamshaga ameliamsha kweli kweli. Sasa tunaona mama Agu, yani yule mama mwenye mvi, anamwambia mtoto wake, mtoto wangu, umeona sasa mapenzi yanavyokutesa. Mimi sina roho mbaya kukwambia kwamba usijihusishe kwenye masuala ya mapenzi, lakini sasa wewe hautaki kabisa. Angalia sasa mapenzi yanavyokutesa. Mapenzi yatakuumiza, utaacha hata kazi zetu. Tunajua kabisa Agu ana kazi za kuabudu mashetani, yani yeye ana uongozi mkubwa sana. Sasa mamake hataki, kwa sababu mapenzi yakimuingilia kabisa, basi ataweza kusahau hata wajibu wake kwenye kazi zake. Sasa bibi amekuwa mkali kweli kweli, yani huyu mama amekuwa mkali. Kumbuka Agu anampenda mwanadada wa kuitwa Brista, anampenda vibaya mno, yani anampenda sana. Na Brista hata kama akiteswa na mamake Agu, hata kama akitukanwa, bado Brista anampenda vizuri sana Agu. Sasa Brista anaongea na rafiki yake, anasema Agu anipokelea hata simu zangu, yani sijui nimemkosea nini. Lakini kumbe Agu alikuja nyumbani kwa kina Brista, yani anapokaa Brista pamoja na rafiki yake. Rafiki yake ana roho mbaya, yani mateso ambayo anayapitia Brista ni makubwa sana, sio tu kwa mamake Agu, lakini bado kwa rafiki yake kipenzi. Rafiki yake huyu ambaye anakaa naye ampendi kabisa Agu, yani ampendi kabisa. Agu amekuja kumuulizia Brista, lakini alichomjibu akamwambia Brista yupo na mpenzi wake wa zamani. Agu akachukia, ndio maana apokei simu. Lakini bado Agu akaona mapenzi ni makubwa kuliko debe la unga kama tunavyosemaga. Agu akamwambia, akapokea simu pia, akasema kwamba sipokei simu kwa sababu nimeambiwa na rafiki yako kwamba una mpenzi wako wa zamani. Prista alichukia vibaya mno. Yaani Prista amefall in love kwa kijana ambaye anaitwa Agu, hawaambiliki wala Asemekeki, yani amempenda Agu vibaya mno, ingawa anapitia changamoto kwa mamake Agu, lakini pia hata kwa rafiki yake kipenzi ambaye anakaa naye. Hapa kuna kitu cha kujifunza katika mapenzi ya kweli, huwa kuna changamoto nyingi sana, lakini kikubwa tu wewe focus na mtu ambaye unampenda. Sasa tunaona mapenzi kati ya mwanadada wa kuitwa Nicole pamoja na Chike yamezidi kuwa makubwa sana. Sasa huku tunaonesha tumerudi katika jumba la kifalme, jumba la babake Chike. Sasa kwenye jumba la babake Chike, mfalme ni mmoja tu, yani baba Chike au ukipenda unamuita Baba Raji. Huyo ndio mfalme. Sasa je, laini yako imeunganishwa na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000? Bas, karibu Super One tukuunganishie na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 na madakika kede kede. Kikubwa zaidi uwe na TIN namba ili uweze kupata ofa hii kutoka Yas. Wasiliana nasi kupitia namba 0676078333.
Ufalme huu unataka kudondoka sasa, kwa sababu tumeona sasa ufalme huu unaelekea pabaya, kwa sababu mfalme ameweza kuingiliwa kwenye himaya yake bila ya mwenyewe kujua. Kwa nini nimeongea hivi? Kwa sababu tunaona kabisa hapo awali Chike pamoja na huyu madam wa kuitwa Madam Nicole walikuwa na mahusiano, lakini mara ghafla baba yake Chike akaweza kuingilia mahusiano hayo bila kutambua. Yaani wanaojua siri hii ni watu wawili. Anayejua siri hii kwamba hawa ni wapenzi na wanapendana ni Raj pamoja na Chike mwenyewe au na mwanadada wa kuitwa Nicole. Wanajua watu watatu hii siri kwamba hawa walikuwa wapenzi, lakini sasa cha ajabu baba Chike hajui chochote kile. Lakini dogo anaonyesha dharau kwa sababu babake ameshamuoa, yani yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka naye zamani ameshamuoa, ameweka ndani. Kwa hiyo huyo sio mpenzi wako tena, bali ni mama. Kwa hiyo ndio kumheshimu kama mama. Lakini Chike kitu ambacho anakifanya anamkosea sana heshima babake, kwa sababu Chike anaendeleza mahusiano yake na mtaalamu wa kuitwa Madam Nicole. Sasa tulizani mahusiano yamekwenda kukatika baada ya Bachike kuweza kumuoa Nicole, lakini bado wanaendelea kunyanduana tu kati ya huyu mwanadada wa kuitwa Nicole pamoja na mwamba wa kuitwa Chike. Chike anadharau, ndio maana anamdharau babake, yaani anamdharau vibaya mno, kwa sababu anajua kila kitu kuhusiana na Nicole ambaye ni mama yake wa kufikia, ambaye sasa baba yake ndiyo amemweka kama malkia kwenye hili jumba la ufalme wa Baba Chike. Sasa leo imekuwa siku mbaya kazini. Chike hali ni tete, sijui ataponea wapi. Simu inaita, inamuonyesha sasa Nicole anapigiwa simu na mamake, anamwambia mama, unaongea nini au unasemaje? Mbona sauti yako inabana sana? Ikabidi mama mtu aseme, mwanangu, mimi naumwa hapa penyewe naelekea hospitali, nimeumwa, nimezidiwa, naomba unisaidie mwanangu. Nicole hali ikabadilika, yani Nicole akaanza kuweweseka. Babake Chike amekuja anamwambia shida ni nini? Akamwambia mamangu anaumwa, yule ambaye alinilea, kwa hiyo nataka niende hospitali. Sasa babake Chike hana iana na hajui kinachoendelea, lakini ni kweli simu imepigwa kuwa mamake Nicole anaumwa. Sasa baba Chike amesema inatakiwa tuende wote, lakini Madam Nicole amekataa kabisa, amesema hapana, haitakiwi tuende wote, tutaenda siku nyingine, kwa sababu tunaishi hapa, hata nyumbani sijakupeleka. Kwa hiyo nikikupeleka leo itajengeka picha ambayo sio nzuri. Na ni kweli katika familia za Kiafrika lazima utambulisho ndio unafuata, afu mambo mengine yanakuwa wazi, yani public. Hiyo ndo culture ya Afrika. Sasa kwa kuwa babake ni Chike ni mwelewa, akamwambia sawa, nimekuelewa, basi ukihitaji pesa yoyote utaniambia, mimi nitakutumia. Akasema nashukuru sana mume wangu, nakupenda sana. Yaani anasema nakupenda, lakini kumbe anampenda mwanaye, yaani anampenda baba pamoja na mtoto. Hizi sio tamaa za pesa, kwa sababu angekuwa na tamaa za pesa angebaki na baba Chike. Huyu dada ana tamaa za kijinga au za kipuzi, haeleweki anampenda nani. Kama basi angempenda mwanaume ambaye anaweza sasa mambo yale mambo yetu ya watu wazima, basi angebaki na Chike kwa sababu ni kijana, lakini yupo na Chike, lakini bado yupo na babake, yani baba pamoja na mtoto. Aisee,
Hii ni kitu kibaya sana katika maisha. Unaweza ukapokea laana ambazo hata hukutegemea kuzipata na msaada wake ukaukosa kabisa. Sasa tunaona mkali wa kuitwa Nicole, yani Madam Nicole mwenyewe amepewa kibunda cha kutosha baada ya kufika nje na babake baba, yani mfalme Baba Chike ameshaondoka baada ya kumkabidhi pesa kwa ajili ya mgonjwa, lakini pia kwa ajili ya nauli. Amefika nje, anaanza kumtekenya Nicole, anamuongelea masikioni, anampiga kisi mtaalamu wa kuitwa Chike. Yani Nicole anampiga busu Chike, yani bado mahusiano yao yanaendelea, anampiga busu, wanashikana shikana. Sasa kitu ambacho hakitambui wala hajakijua mpaka sasa ni kwamba alidhani pengine ndani yupo peke yake, lakini kumbe bado kuna mtu mmoja, mtu ambaye hawakutegemea kama wataweza kuwaona. Sasa wakati wamekumbatiana na mahaba mengine yanaendelea, wanaendelea kushikana shikana, wamepanga sasa. Eti mwanadada wa kuitwa Nicole anasema unisindikize, mamangu anaumwa. Yaani amemkataa mumewe ambaye ni Baba Chike, lakini atakuja kumwambia mtoto wa Baba Chike ambaye anaitwa Chike, anamwambia kwamba Chike, naomba unisindikize, mamangu anaumwa. Kwa hiyo kabla hatujafika tunyanduane vizuri, tuenjoy kabisa, alafu ndio tuende kumuona. Yaani dada ni mshenzi huyu, ni mpuzi kweli kweli. Yaani amefanya mpaka tamthilia nianze kuiona chungu kwa sababu ya udada. Yaani hii tabia sio tu katika tamthilia, hii tabia ipo hata katika jamii zetu. Sasa tunaona wanaendelea kushikana, lakini mara ghafla binivu mwamba kama mwamba wa kuitwa Raji. Raji naye anatoka ndani, anakuja kuwaona. Aisee, walishtuka vibaya mno, walishtuka ni mithili ya mtu ambaye yupo kwenye koma anataka kukata roho. Wameshtuka. Raji anashangaa, anasema Chike, huyo si mamako? Kwa nini unafanya hivyo Chike? Why? Chike anabaki anashangaa, Nicole anabaki anashangaa. Sasa ndio tamthilia yetu tunaimalizia hapa. Endelea kutufuatilia katika vipande ambavyo vitakuja, kipi ambacho kitatokea. Je, Raj ataweza kumwambia baba yake kitu ambacho kinaendelea, au Raji kwa kuwa ni mtu mzima ataweza kuvunga? Kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu hii imekuwa kama ni kidonda ndugu, akiwezi kupona kabisa. Yaani hawa jamaa wameanza muda sana, na hii ni dharau moja kubwa sana. Sasa kwa kitendo ambacho amekifanya Chike, dondosha comment yako katika comment section hapo. Ni kitendo kizuri au kitendo kibaya ambacho hakitakiwi kuigwa katika jamii zetu? Lakini pia Baba Raji kwa upande wake alizingua kuweza kutoka au kuweza kumuoa mwanamama wa kuitwa Madam Nicole, au Baba Raji hana makosa yoyote? Makosa yapo kwa Nicole pamoja na mwamba wa kuitwa Chike. Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni OTKI, OTK Classic is the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.